Halo?
Hello, naongea na Alex.
Ndiyo, unaongea na Alex. Kwani we ni nani na namba zangu umetoa wapi?
Mimi ni ule msichana niliyokuomba namba leo pale college, naitwa cha usiku.
Unaweza ukajieleza zaidi? Maana wadada walioniomba namba leo ni wengi. Sasa sikumbuki wewe ni yupi kati ya wale wote walioniomba namba leo.
Mimi ni ule mdada mweupe niliyekuwa nimevaa t-shirt nyeupe na kibegi cha light blue.
Oh, sasa hapo nimekukumbuka. Niambie.
Kwanza nashukuru sana kwa kunipatia namba yako, maana nimetokewa kuvutiwa sana na wewe.
Ni kipi hasa kilichokuvutia kwangu?
Kilichonivutia kwako ni huo weusi wako na utanashati wako. Yaani nilivyokuona nilishindwa kujizuia kabisa, ikabidi tu nikuombe namba.
Asante sana mrembo kwa kunisifia. Hata wewe ni mzuri pia, na mimi nimetokea kuvutiwa na wewe.
Nimefurahi kusikia hivyo Alex, kama na wewe umevutiwa na mimi tafadhali naomba tuwe wapenzi kama hutojali.
Usijali mrembo, hilo limepita. Sema kitu kingine.
Kitu kingine, leo nilikuwa nataka uje kulala nyumbani kwangu kama inawezekana.
Sasa hapo ndio kuna tatizo.
Tatizo gani mpenzi?
Natamani kuja kulala huko kwako lakini sina nauli.
Usijali, nikikutumia shilingi 20,000 zinatosha?
Hiyo itatosha kabisa mpenzi. Unanitumia saa ngapi?
Na kutumia sasa hivi ili uwahi kuja.
Sawa bebi, nasubiri. Kama mwanaume sio mganga wala mchungaji, hii ndio nafasi pekee ya kula hela ya mwanamke. Halo?
Bebi, tayari nimeshakutumia, umeiona?
Samahani sana mpenzi, nilisahau kukuambia kuwa nilikuwa nadaiwa songesha.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Namaanisha hela yote uliyotuma imechukuliwa na songesha. Sasa sijui hapo tunafanyaje.
Hakijaribika kitu, fanya hivi, kama kuna uwezekano kopa hela kwa mtu alafu wakati wa kurudi na kurudishia hela yako.
Sawa bebi, nitumie location nakuja sasa hivi.
Poa. Huyu mwanaume anajifanya mjanja, sasa nitamnyoosha, ngoja aje.
Asante sana bebi kwa huduma zote ulizonipa. Kwa kweli nimeenjoy sana kulala nyumbani kwako.
Usijali, ni jukumu langu kuhakikisha mgeni wangu anafurahi.
Kwa kweli uko vizuri sana. Hebu naomba unipe chai maana naona muda wangu wa kuendelea kukaa hapa umekwisha.
Samahani, hakuna sukari na gesi imeisha. Naomba hela nikanunue nikupikie chai.
Achana nayo wala usipate tabu. Basi nipe nauli niende.
Mimi sina hela ya nauli. Wewe anza tu kutembea mdogo mdogo kabla jua halijachomoza, ili jua la saa 7 lisije likakukuta ukachomwa kama mishkaki.